Kajo. Hmm?
Hao ni wabaya sasa.
Ay, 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 ay. Already reaction all around. Nani hapa hivi ashai kuwa na an encounter with Kajo? Ehe, tuambie what happened?
Sasa sijui ufunzwa nini.
Kwani kama bwana
Sijui kama shule. Sikio mtu anaweza kukuta, mimi ashainikuta hivi stage ya 44. Nika hivi kuna kadini fulani hapo kamti kana kuanga hapo na kachuma nachiki aka kachuma kamezunguka hiyo mti. Sasa mimi nagoja mata hapo nimejishikilia kwa hako kachuma.
Ehe.
Mimi nasikia msee amenishika tu. Naangalia kwanza, of course lazima utashtuka. Namwangalia ni aje. Sasa nauliza unaniangalia aje? Namuuliza kwani unanishikia nini? Sasa nachikia hata ana katasi. Unajua hata ikiwa nimekosa, nafaa kuja unaambia mtu, unajua unafanya makosa. Lakini sasa ukuja ati umenibeba, umenibeba unanipeleka wapi? Hata tutakosana hapo. Sasa the end result nijipata City Hall bwana.
Eh. Alafu nini nini ilifanyika?
Ni kitu iko. Then you go there unasomoa charges, unaambiwa tu ulikuwa unauza nyasi tao. Na unakuja evidence hapo ati ndio nyasi ndio ulikuwa unauza.
Walikuwa mpaka na evidence.
Haki ya nani?
Ushaipatana nao?
Mi napatananga nao kila siku juu mi huuza nyama. Na lazima nipatane, lakini siku hizi wakimekuwa at least wamenijua, hawani harass hivyo sana.
How was the first days, the first encounter?
Kila siku kwa hiyo gari yao na manyama zangu.
Na responsibility ya city council askaris ni nini haswa?
Mpaka ulikuwa
Do you know their job description?
Kazi yao ni ya kusafisha, kuchukua hizi matakotako. Lakini sikishika mtu mimi juzi nimeshikwa, nimetokea stage yenye si poa. By then nilikuwa tu karibu kufika, nikaambiwa wewe kijana simama hapo. Nikuangalia nyuma na ni mara amefuata nyuma na budi yake nyuma. Ilibidi tu nitulie, nikaambiwa ni unashikia kwa stage yenye siko. Ilibidi niwaachie macho. Hapo wanataka ngaongo.
Kwanza ndio wabaya na ongo hao.
Lakini unasema responsibility yao ni kuosha tu nini?
Tako, kuchukua hizi matakotako.
Okay.
Imagine na kama ya kucha kichwani ati umpatie na bado hapo huko kuna uchafu. Hiyo ni kazi gani? Hao ni maweri.
Kanjo, they should have a way like the way we have recruitment for police na wajeshi. At least watrain hao watu.
They have a training center iko Dagoretti Corner.
Ai, mwingine.
So they training responsibility zao maybe kisema tiki tao kila mahali lazima kuwe na order.
Eh.
The City Council of Nairobi si ndio iko responsible na Nairobi City. So they should maintain order, maybe parking and everything, hizo story. And kila kitu if kuna bylaw inasema usivute sigara, they should enforce that.
Watu waende kwa smoking zone.
Lakini ubaya unakuta mzungu ako na sigara na wamuulizi mu African sasa ule mblaki ndio wanambeba
Uende kwa smoking zone.
Unajua sababu ya communication barrier.
mbaya. Eh?
Maybe.
Sababu ya communication. Labda mzungu anaongea Kigerman, huu Kanjo anajaribu kuambia hafai, si kupenda kwao. Otherwise wanafaa kufundishwa international
Kwani yeye hajasoma?
Na pia wanafaa kueducate watu about those bylaws.
languages waweze kucommunicate na tourists.
There are two small small bylaws that people don't know about. People don't know ufai kujishikilia kwa chuma town.
Exactly.
Yeah.
Ukijishikilia, for a man wanakushika, for a lady wanakwambia wachilia chuma. But for a man wanakubeba so indecently, it looks bad.
Yeah.
JB, it's that time again. Ni ule muda.
It's time for JBTV. Please, City Council, this JBTV iko na license, it is legal, it is safe.
Acha kupreempt, acha tuone, check it out.
Wapi suluhisho, mwanzo si mwisho.
Madam, cheki cheki tops, eh? Hii kwanza imeoshwa na maji ya Loliondo. Eh?
Stop bugging me.
Ah, hapana, siuzi bangi madam. Eh? Nauza tops ama utanunua kitunguu?
What education system did you go through to do this job?
Yeah, isi me, isi do, isi education. Ah, wachana na hiyo madam. Cheki cheki top.
Ngapi?
300.
Niko na 250.
Madam, wacha hiyo, angalia eh. Hii ni BP plus T over C inakuja 300 eh. BP ni buying price yake. T ni tax ya serikali. C ni ya kanjo inaita 300. Sasa ukisema ati angalia hiyo ya 250. Eh, tukifanya 250 eh, na hii ya tax ya serikali over kanjo italeta H, na H ni hasara madam eh. Kai kanjo.
Mwaga jasho, wapi suluhisho, mwanzo si mwisho.
Yeah.
JB, are you for real?
No, but City Council, we are friends. You can be mutual friends kwa Facebook, kwa Twitter. Poke me, I poke you.
Okay, for now, Let's continue with our debate.
There should be a decent way whereby they arrest you. No, some people maybe umetoka maybe ushago.
Not mishandling.
You don't know the bylaws of Nairobi. Someone just come and grabs you up.
Wacha niwa take through the list, yeah, of their sections, of the sections of the City Council of Nairobi. Kuna administration, sawa sawa, they're supposed to oversee what is happening in town, kila kitu. Kuna training college ambayo nimewambia iko hapo Dagoretti Corner. Kwa hivyo wanatrainiwa. Kuna animal pound, yes, unajua when you are selling dogs around, wanakushika.
Yeah,
Pia security, they're supposed to make sure that security iko sawa tao. Prosecution, that's venye ulipelekwa nani ni wewe? Venye ulipelekwa nini? Hapo City Hall. TLB enforcement, hii ni mambo ya city engineering, Kenya Revenue Authority wako na parking spaces na bays. Hiyo ndo wanakuanga very prominent. Lakini hizi sections zingine ambayo nimewambia ni effective.
Sasa ukisema hivyo, najua siku ingine hapo Kenya Cinema au makanjo au wakukata ticket, anaona watu waki break hii ka nini ka kioo ya gari ya mtu, wana cross pande ile ingine, wanaangalia operation inaendelea, au wakimaliza. Na unajua mimi siwezi shuka kwa gari yangu kwa sababu si watani attack. Wakimaliza sasa ndio unaona wakikuja pande hii. Sasa hao kanjo ndio wanafaa kuchunga watu.
Afadhali usikuwe na karau instead of kanjo. Because kanjo
Na ni wote wabaya ama kuna usha encounter mzuri?
Wote.
Lakini kuna wazuri.
You're complaining about Kanjo. Imagine Nairobi City without City Council. Imagine.
Okay.
It would be okay.
Hawkers
Wakue lakini wafanye kazi yao
They don't
Wafanye kazi yao vizuri.
kulingana na venye fanye kazi yao mzuri.
Tuulize, what is Kenya without the media? Na ikiwa wewe utafanya hiyo kazi yako venye inafaa, kazi yako ni nini? Kwani unatusaidia na nini? You must do your job and do it well.
Okay.
Yeah.
Tuangalie some of the things that might land you in trouble with city council. Sawa sawa. Aya, kununua vitu kutoka kwa hawkers. Yeah? Akina JB. Ukipatikana ununua kitu kutoka kwa hawkers unashikwa. Sitting on a flower pot, yeah? In the CBD. Yes, zinakuanga, umechoka kidogo ukijaribu kukaa hapo. Yeah? Spitting on any footpath. Yeah? Ukienda kuspit spit around ama kublow your nose aimlessly. Yeah? Town wanakushika. Sawa sawa. Take alighting kutoka kwa matatu ambapo si spot ya kualight, ama kuingia kwa matatu pali si spot ya kuingia. Crossing the road while you're on the phone, hiyo pia watakushika. Making any kind of noise on the street, it doesn't matter what it is, any noise ambayo ni unnecessary watakushika. Riding or driving or propelling on a footpath. Umeamua leo unakaa na bike yako tao unaenda kutembea kwa footpath, watakushika. Ukikuwa na gari yako ikiwa na for sale sign kama hujawalipa pia wanakushika. Sawa sawa. Sasa ukisikia hizo vitu zote, then don't you think sisi kama wananchi pia tuko na role ya kuhakikisha ya kwamba our lives are easier when it comes to the city council, tuna live in harmony?
The problem is hawajakuwa open enough ama clean enough tuseme ati wana educate watu ati city council inatakanga hivi na hivi na hivi.
They should
Sasa mimi nikikuja, mimi nimekaa tu hivi nimejishikilia kwa chuma, alafu kuja uniambie chuma umeshikilia hii chuma si vizuri.
Mi sijawahi sikia seminar ama any conference ya city council
Wakieducate watu.
Ama brochures, watoe brochures wazungushe huku bylaws, ama kitu kaa hiyo.
wameorganize that we are going to train the urbans on our rules and bylaws. Hakuna solution before we alight. Me, I'm alighting here.
Yes, solution actually.
Maybe that's something that has been burning in me. I think they should be charged with responsibilities wale wana attend to vehicles.
People, ignorance of the law is no defense. So you cannot be caught and then say that you I didn't know. So the best thing is for them to educate us through many channels, TV, print media, and everything.
Tukimalizia, what can you say to the city council askaris?
Mimi naomba serikali kama city council yetu wanaweza kuwa kama wale wa Tanzania. Wa Tanzania wakwambia, "Braza, naona tema tema mate ovyo ovyo, una homa, shika handkerchief. Hata ukitupa taka nishakusamee braza, kaka braza, nenda nyumbani salama." Na anakununulia hata mandazi na chai for breakfast. But now the city council, there's nothing more I can say.
Okay, so At least wakuwe na courtesy, yeah, on their side.
We'll meet on the streets.
Kuwa na courtesy, usishike tu mtu ovyo ovyo. Okay, sawa amefanya makosa, but kuwa na hiyo A civil way of kuambia mtu shida yake ni hii, makosa yake ni hii na hii, alafu kumpeleka, au sio JB?
Yeah.
Lakini pia wewe mwananchi unajua ufai kukaa kwa flower pot, unajua ufai kutematema au kublow your nose anywhere. Unafaa hiyo kapike hiyo karatasi ufai kutupa, eka kwa bagi yako, enda utupe, alafu usishikwe uanze kusema tena city council wanakuonea, au sio JB?
Yeah.
Na nyinyi workers mwache tena kuuzauza vitu. Okay, for now we can go on and on about city councils, lakini for now tumefika mwisho wa matatu na mwisho wa mada yetu. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
Tukutane kesho hapa hapa kwa Matatu ambapo tutasema kitu. Bye for now.